Siku 40. Amina. Amina. Kwa ule mkate na yale maji yalikuwa yanaendelea kumsaidia Eliya katika zile siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza. Wakati mwingine Mungu anakutendea mambo makubwa sana. Nikuuliza hapa nani ambaye hajatendewa na Mungu? Nyote mtanyosha mmetendewa na Mungu. Nikiuliza hapa nani wa Mungu amekufanyia, utanieleza vitu vingi ambavyo Mungu amekufanyia. Lakini kuna nyakati ambazo unapita, unamwona Mungu hafai, unamwona Mungu hawezi, unamwona Mungu, huyu Mungu kweli ni Mungu aliye hai kweli? Hivi nina Mungu kweli mimi? Au Mungu ameniacha? Roho Mtakatifu upo au haupo? Roho Mtakatifu upo mwenzangu au haupo? Shaniacha. Unapita nyakati ngumu kiasi kwamba mwili wako nyeshe kidogo, mwili wako unazoofu na lile jaribu. Mwili pia unakuwa umeishiwa nguvu katika hali ya mwili. Mwili unaishiwa nguvu. Utafikiri Yesu alipofunga siku 40 naye mwili uliishiwa nguvu. Shetani akaja akaanza kumjaribu pale. Mwili ulikuwa unaishiwa nguvu. Filamu tunaonyeshwa, sijui ndivyo ilivyokuwa. Filamu zinaonyesha Yesu alikuwa anapepesuka hivi. Lakini nisikilize, nataka kuzungumza ya kuwa wakati unapitishwa nyakati ngumu, anayejua ni Mungu wako, wakati mwingine unakuja kuabudu, lakini ndani ya moyo wako unajisikia maumivu makali sana. Nisikilize nikwambie, Mungu aliye hai, Mungu mwaminifu, Mungu ushahidi wa kweli, Mungu afanyaye mambo makuu, Mungu afanyaye mambo ya ajabu, ambaye anakutembeza kwenye nyakati ngumu. Umefikia mahali umekata tamaa, umefikia mahali umevunjika moyo, mwanafunzi umechoka, mwanafunzi umekata tamaa. Wakati mwingine ada hakuna, wakati mwingine masomo magumu, wakati mwingine mambo hayaendi. Wewe ulioko kwenye familia yako, wakati mwingine familia yako haiendi, wakati mwingine familia yako inayumba, wakati mwingine huelewi cha kufanya. Nasema sikiliza, yuko jemedari wa jemedari, yeye aliyekutendea mwaka jana, yeye aliyekutendea mwezi wa 3, yeye aliyekutendea mwezi wa 4, yeye aliyekutendea mwezi wa 5, yeye aliyekutendea mwezi wa 6 na wa 7. Nisikilize, yuko hai. Bwana Biblia inasema Mungu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nisikilize nikwambie, yuko Yesu anayeweza. Acha kukata tamaa, acha kulia, acha kuchoka, acha kuyumbishwa na chochote, acha kuyumbishwa na mwanadamu, acha kuyumbishwa na mtu yeyote. Mwanadamu asikuyumbishe. Sikiliza, siku moja Mungu alinielekeza kitu, akaniambia sikiliza Gladness, unajua wewe nimekupa vitu vikubwa sana, lakini katika hivyo vitu vikubwa utapitia pia mambo makubwa magumu sana. Nisikilize nikwambie, katika Mungu alipokuwa anaongea na mimi kwa mara ya mwisho, nakumbuka kauli anayoongea, akaniambia ya kuwa, nisikilize nikwambie, kuanzia sasa usimwogope mwanadamu wa aina yoyote, kwa sababu mimi Bwana niko pamoja na wewe nyakati zote. Haijalishi unapita wapi, haijalishi unawaza nini, haijalishi mawazo yako yameshikamana na nini, haijalishi mbele unaona nini, haijalishi kazi yako inayumba, haijalishi ndoa yako inayumba, haijalishi masomo yako yanayumba, haijalishi huna ada. Nisikilize, yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu anayefanya vitu vikubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Elia mtumishi wa Bwana kaendelea na safari yake. Bwana akamtia nguvu, akaendelea na safari yake. Elia alikuwa na Bwana, na baada ya muda fulani kupita, akapita kwenye wakati mgumu. Yesu anaweza kufanya mambo yote. Nimesukuma na Roho Mtakatifu kukwambia acha kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukata tamaa. Pointi nilizopewa niongee, acha kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukata tamaa. Kuna nyakati unakata tamaa wewe. Acha kukata tamaa. Lakini kitu pointi nyingine nimeambiwa niongee, acha kulia. Futa machozi, nyanyuka tena. Acha kulia. Kuna watu wanapita kwenye kona, anaenda kulia, anakata tamaa. Acha kukata tamaa, acha kulia, futa machozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kitu kingine, usiogope, yupo Yesu.